Has_Billion ndo tuseme kuwa Harmonize ametangaza rasmi ya kwamba yeye pamoja na KAJALA mambo yameshakaa poa, yani mambo yako vile ambavyo alikuwa anahitaji yaweze kuwa, ama ndo tuliweke vipi hili? Of course leo ni siku nyingine tena na hii ni issue nyingine kabisa. Nadhani tulisikia mara nyingi video zinazungumzia Harmonize na KAJALA wamerudiana. Maswali yalikuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hili linaweza likawa linathibitisha kwamba wawili hawa huenda wako pamoja. Ukiachana na baadhi ya posti ambazo zimeshajitokeza kwenye mitandao ya kijamii, zimeshapostiwa na HBTV pia, lakini pia kupitia Has_Billion nilikuwa nishaziweka hewani. Achana na hizo, naomba nikusogezee hii ambayo ni kali, ambayo imetokea dakika chache zilizopita, na mimi mara baada ya kuweza kuipokea pia nimelazimika kuweza kuisogeza kwa ajili yako. StanBakora ni miongoni mwa watu ambao ni fans wa Harmonize kindakindaki. Yeye ndiye ambaye ameamsha haya yote, na Harmonize pia akaweza na yeye kumwahidi ya kwamba kwenye hii ndoa ambayo inaenda kufungwa, StanBakora pia atakuwa na sehemu yake. Nikamwona pia mrembo Maimartha Jesse naye pia akawa amejitokeza, naye pia akaongea cha kwake pia kulingana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa mimi nadhani ni wakati sahihi wa kuweza kuweka kwenye hii story kwa undani zaidi. Lakini kabla sijafanya hivyo, najua kuna wageni ambao ni mara yao ya kwanza kututembelea hapa HBTV na bado hawajasubscribe. Cha kufanya, hakikisha umesubscribe na hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Kisha naomba niwapeleke moja kwa moja kwenye hii story kwa undani zaidi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wakati Mwana Has_Billion ninahakikisha na kuletea story nyingi zaidi, miongoni mwa story ambazo nimekutana nazo leo mapema siku ya leo ni story kutoka kwenye akaunti ya Instagram ya StanBakora, ambaye unaambiwa kwa upande wake ameweza kuandika ujumbe huu hapa ambao pia Harmonize amekuja kurespond mara baada ya kuweza kuweka kwenye akaunti yake hii ya Instagram. Aliandika, siku zote mwenye kumtegemea na kumuomba Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na mwisho mbaya. Siku zote mwenye kumtegemea na kumuomba Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na mwisho mbaya. Hii mimi naisoma kama ambavyo ameandika. Amesema awezi, A W E Z E, ambapo mimi kwa haraka nadhani hii ilikuwa ni hawezi. Lakini pia akasema hakika Mwenyezi Mungu amejibu. Siku zote mwenye kumtegemea na kumwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na mwisho mbaya. Noma. Lakini akasema hakika Mwenyezi Mungu amejibu. Unaambiwa mara baada ya StanBakora kuweza kuongea hiki Mwana Has_Billion ambacho amekiongea, Harmonize aliiona hii post, na mara baada ya Harmonize kuiona akasema pia sina budi kwenda pale kujumuika na kile ambacho amekiandika StanBakora. Harmonize alikuja akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi: StanBakora, wewe utakuwa ni miongoni mwa wale watakaokaa meza kuu mbele pale. Yaani watakaokaa meza kuu mbele pale, wewe utakuwa ni miongoni mwao. Unaweza kuona kwamba hii ni message ambayo ameandika hapa Harmonize mwenyewe kwa kutumia akaunti yake kabisa ile ambayo iko verified. Na mara baada ya Harmonize kuweza kuandika hivyo, StanBakora aliona kile ambacho Harmonize alikuwa amereply kama sehemu ya wengine ambao wanaandikaga comment kama kawaida, naye pia akawa ameandika comment. Kwa hiyo mara baada ya StanBakora naye pia kuweza kuiona, hakubaki nyuma bwana. Alikuja na yeye pia akaachia pia message nyingine. Kwa upande wa Stan aliandika hivi. Kwanza alimtagi Harmonize na then akasema, kaka Konde Hamo, limeisha hilo tembo, yaani ifike tu mzee wangu.
Kaka Tembo ama Harmonize, limeisha tu hilo mzee wangu, yaani ifike tu ifike tu mzee wangu. Unaweza kuona kwamba hizi message zote ambayo ilikuwa ni message ya Hamo, message ya StanBakora, wote akiwa amezungumza kila mmoja kwa pale ambapo alikuwa anaweza kuzungumza, zinaashiria kwamba kuna kitu ambacho kinakuja. Nilikwambia nina mrembo Martha Jesse, naye pia alijitokeza bwana na kuweza kuachia pia ujumbe wake. Kwa upande wa Instagram, Martha anatumia jina la Maimartha Jesse, lakini pia wengi tunamfahamu zaidi kwa jina la Maimartha, yani ya MAIMARTHA ndo tunalifahamu zaidi. Halafu hii ya Jesse nao pia inatumika kwenye mtandao wa Instagram. Kwenye majina ya kawaida ambayo tunatumia, ambapo najua wewe na mimi tumekuwa tukimuita, tunamtambua zaidi kama Maimartha, ambapo wengine anasema Maimartha, wengine Maimartha. Yani kuna namna ambavyo watu wanatamka, lakini ni masuala ya lafudhi. Oinio ni Maimartha. So Maimartha naye pia nilikwambia ni miongoni mwa watu ambao alipata nafasi ya kuweza kuja hapa na akaachia pia na yeye maoni yake. Of course maoni ya Maimartha, kwanza aliachia emoji ya kunyosha mkono appreciation, na akaachia pia emoji nyingine ya kuonesha hali ya moto fire, like yo, itakuwa ni noma sana hii, akaonesha alama ya fire pia. Na Maimartha pia baadaye alikuja akapata comment kadhaa ambazo zilijitokeza kwa watu ambao walikuwa wameiona, na mimi nilipoiona pia nikasema pia sina budi kuisogeza kwa Mwana Has_Billion. So ni baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa ninalazimika kuhakikisha kwamba unavitambua kwa siku ya leo, na ni vitu ambavyo vimejitokeza ambavyo pia ulikuwa hauna budi kuweza kuvitambua. Wangapi Mwana Has_Billion ambao wanategemea kuiona hii? Yaani wale ambao wako tayari kabisa kuona ndoa inafungwa kati ya Harmonize na mrembo, namzungumzia Kajala. Of course atumia jina la Frida Kajala, Frida Masanja, kama ambavyo tumekuwa pia tukilifahamu kwa wale ambao ni watumiaji mitandao ya kijamii. Lakini kwa wale ambao huwa tunaitana, tunatumia jina zaidi la Kajala, ndio jina ambalo ni maarufu by the way, mpaka Konde mwenyewe amekuwa akitumia zaidi hilo jina la Kajala ya KAJALA, ndio majina ambayo amekuwa akitumika. Mimi kazi yangu huwaga ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimepokea, na hii ni moja kati ya update ambayo nimeipokea na nimelazimika pia kuisogeza kwa ajili yako, na nitakuwa nafanya hivyo pia popote nitakapokuwa nimezipokea pia update zingine. Una lipi la kuongea Mwana Has_Billion? Una maoni gani pia juu ya hili? Niambie kwa njia ya comment, na mimi nitahakikisha pia naendelea kusogezea update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea. Endelea kwa sehemu ya Has_Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.